Tunamshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama, lakini katika mchezo huu niwaambie wanayanga, tuna vita kubwa mno, tuna vita kubwa mno, na hii ninawafundisha live kabisa kwamba vita tuliyokuwa nayo sisi nje ya uwanja kote kote. Angalia kabla ya kufika hapa uwanjani Benjamin Mkapa, vyumba vyote vinanuka damu ya watoto, vinanuka damu ya mtoto.
Vyumba vyote? Taarifa hizo una uhakika nazo?
Nakwambia vyumba vinanuka damu ya mtoto, yaani vyumba vyote, hali ya hewa imekuwa mbaya mbaya mno.
Ukiwa na maana gani?
Wewe umeona wachezaji wa Yanga wameingia kwenye vyumba vile, balaa limeanzia pale, watu wamepuliza madawa vyumba vyote. Sijui wanataka tufe kwenye nchi hii, yaani mnataka Yanga ife? Kama mnakuja na mpango huu wa kupulizia madawa vyumba vyote, Azam mtoto mdogo na wewe unakuja kuungana tena na mshangazi, mnapulizia madawa, mnataka Yanga tufe? Hii vita ni kubwa, kuanzia nje ya uwanja mpaka na marefari. Wallahi, refari kama refari gani yule pale tumeletewa na
Lakini kwani kuna tatizo kwa upande wa refari?
makubwa mno, wewe unaona mchezesha wake yule.
Captain.
Mimi siwezi kutoa sare na Azam, hii ilikuwa sio sare. Mimi nilikuwa nashinda mchezo huu dhidi ya Azam.
Ni tukio gani labda kwa upande wako unaona kama refari alimeza filimbi?
Penalti tena ya wazi kabisa, ameamua kula filimbi. Nikwambia refari, wallahi nakuapia utachomwa moto siku ya mwisho. Penalti ya Dar es Salaam Young Africans unaifanya kuwa daku, unakula.
Alilia penalty captain.
Nimeumia, mpira huu unabakwa bila huruma. Kwa nini usitende haki? Au ni maelekezo kutoka juu? Nenda kafanya hivi, kafanya hivi. Mmechoka kuona Yanga anachukua ubingwa, mmechoka, mnatufanya vitimbi. Marefari wamekuja na sheria zao mkononi. Tumwambie Rais Wallace Karia, kama mnaamua kutulipizia kisasi kwa sababu tulisema hatuchezi, lipizeni, lipizeni. Lakini kama unaamua kusimama juu ya sheria kwamba refari yoyote atakayevuruga mchezo wa aina yoyote, uko tayari kama ulivyosema kumchukulia hatua za kisheria, marefari wale weka ndani, weka ndani marefari wale.
Ni kwa kuwa Young Africans hajapata matokeo ama ni kile ambacho umekiona?
Ndugu yangu, umeangalia mpira, umeona haki pale?
Vizuri kabisa.
Refari anatoa kadi kama anatoa kadi za kliniki, anagawa tu, anasambaza upendo.
Kwani kadi nayo ni sehemu ya sheria 17 za kiwanjani?
Maamuzi ya hovyo. Diarra kapewa kadi kwa sababu gani? Kaonyeshwa kadi Diarra kwa sababu gani?
Kwa upande wako unaona mwamuzi amekosea?
Tena kwa kiasi kikubwa mwamuzi line 1 line 2, waamuzi wote wamekuja kimaagizo, wote wamekuja kwa maelekezo. Niwaambie wana Yanga, tuna kila sababu ya kupambana. Fitina ni kubwa, watu hawataki Yanga achukue ubingwa kwa mara tano mfululizo. Nani unamtafutia ubingwa? Ana timu gani huyo? Aba Mansura bilugha Arabia hana timu.
Lakini uwezo kwa upande wa uwezo wa Azam Football Club umeuonaje kwa Young Africans?
Azam amecheza vizuri, Azam ameingia kwa discipline, nimpongeze sana. Mwanzo kabisa walizungumza wazi, wanaingia wakiwa underdog kwa kutuheshimu sisi, kwa sababu sisi ndo baba wa mpira wa Tanzania. Lakini ukubwa wetu ulitakiwa kuamua mechi. Wachezaji tuliokuwa nao quality ilitakiwa kuamua mechi. Ndio maana unaona Pacome alikuwa nje super sub kwa maelekezo, anakwenda kuamua mechi. Pacome anakwenda kutaka kuamua mechi, mwamuzi anaweka mfukoni. Nasikitika kusema Tanzania tutaendelea kuwa kichwa cha mwendawazimu kwa kumiliki marefari wa darasa la tatu,
Marefari kwako unaona wakizi vigezo?
wa darasa la tatu. Na msitegemee kuona Tanzania hii tunatoa waamuzi wa kwenda kupuliza filimbi ya FIFA dunia, waamuzi wa kwenda kupuliza filimbi ukiachana na Arajiga wa CAF. Hutakuja kuona maisha yako una waamuzi kama hao. Mwamuzi anakuja na maelekezo habisi kabisa huyo.
Captain Kizinga, tumeona nafasi chache sana zikitengenezwa, kwa maana mchezo ulikuwa tough sana eneo la kati. Kwa upande wako nini ambacho umekiona nafasi zimekuwa chache kwenye mchezo huu?
Ndio maana nasema Azam walikuja na discipline, walikuwa na viungo pale kati, walijitahidi sana. James Akaminko, Fei Toto, unaweza ukamuona Himid Mao. Hawa ni wachezaji wazuri, no doubt. Unaweza ukamuona Fei Toto alivyokuwa anazunguka, Ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kuzunguka eneo lote, na ndio maana amekuwa man of the match, amedeserve kuwa man of the match, sio umeelewa? Lakini pamoja na wao kuwa na mchezo mzuri dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, naamini siku ya leo itakuwa ni sherehe katika mitaa ya Chamazi. Lakini refa nenda kachezeshe haki. Watanzania wengi, mamilioni ya Watanzania wapo wanafuatilia burudani, kwa sababu Tanzania hii timu ni mbili tu zenye kutoa burudani na watu wakakaa wakaangalia soka, Azam Sports dhidi na Yanga.
Simba hayupo.
Huwezi kumweka mshirikina hapo, unamwekaje?
Captain Kizinga.
Sikiliza nikwambie, sasa hivi Simba na vitu vitatu, akikukosa kwenye uchawi anakwenda kukupata kwa marefari. Waona bisha. Leo hii tunavyozungumza TRA wameingia hasara. Na niwaambie TRA kawafikishie ujumbe. Kapteni anasema nendeni kwenye mizimu ya Kinyamwezi mkaombe radhi. Leo hii tunavyozungumza ni mchezo wa pili unaahirishwa.
Watatu sasa.
Watatu, mchezo wa tatu unafanyaje? Nendeni nyumbani. Rudini nyumbani. Mwenda tesi na Omo anarejea ngamani. Si unanielewa?
Waiache Arusha warudi Tabora.
Warudi nyumbani kwao. Kenda sio fumbata. 10 nao ni namba. Arudi nyumbani.
Lakini uliahirishwa mchezo ule kwa majanga ya asili, hakuna mtu ambaye ameileta mvua.
Dar es Salaam Young Africans tunacheza na JKT, unakumbuka? Uwanja una matope, ukidundisha mpira udundi. Yanga tunapiga mbungi pale dhidi ya JKT, uongo. Wachezaji wanatoka pale nguo za kijani zimegeuka kuwa tope, uongo. Simba nani? Lasibon asicheze pale. Kitoto kinalelewa lelewa tu kama broiler.
Wewe ulitaka wacheze kwenye matope.
Wacheze. Baada ya dakika kadhaa maji yote yamekwisha. Sio umeelewa? Tuambie, acheni kumbeba huyu mtoto broiler mwenye kilo 100. Unambeba na mtandio wa dela, atachanika huyu. Siku sio nyingi mtadhalilika. Bodi ya ligi TFF mtadhalilika. Leo hii tunakuja kucheza hapa. Azam mtoto mdogo naye amejua wapi mambo haya kwenda kupulizia midawa? Kajua wapi? Naamini ndani ya Azam kuna watu waliokuwa wanaitegemea furaha kupewa na Azam. Umeshindwa kuitafuta furaha mtoto wa kiume, unataka mwanaume akupe furaha. Serious? Are you serious? Umeshindwa kuitafuta furaha ulioipoteza dhidi ya Mtibwa, ulioipoteza dhidi ya Kidume Azam, unakuja kutegemea Azam akupe raha, unashirikiana naye kufanya hivi. Ushirikina unanuka katika ardhi ya Tanzania. Nenda kamwambia waziri mwenye dhamana ya michezo, usihangaike kumtafuta mshirikina na kati unajua Zanzibar kafanya nini, hapa kafanya nini, Singida kule kafanya nini. Katika uwanja wa Arusha wanakwenda kupuliza madawa na kumwaga madawa. Mwenyezi Mungu yupo shahidi, anakwenda kushusha gharika katika mji wa Arusha. Mvua inanyesha, dawa zote zinakwenda na maji.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.